Mtazamaji wa Bongo5 TV, leo ninaye dada Flora Nitetee. Huyu dada kwa ujasiri wake naweza kusema ni mwanamke wa nguvu nchini Tanzania. Amekuwa akifanya harakati za namna nyingi sana kutetea maisha ya watu, wagonjwa, watoto, lakini pia naweza kusema ni jasiri mwongoza njia kwenye wale wanamama ambao wanapambania ukatili wa watoto, lakini pia wanamama ambao wanapitia katika mazingira magumu. Kwanza
Katika na wanaonyanyaswa.
hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Kama ulivyosema, mimi ninaitwa Dr. Flora Lauwo, ni mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, na ndani ya taasisi ya Nitetee Foundation kuna vitu vingi. Tuna kituo cha kulelea watoto, lakini pia tuna chuo ambacho kinasaidia mabinti au vijana ambao wanapita kwenye changamoto moja ama nyingine. Lakini pia ndani ya Nitetee Foundation kuna kitu kikubwa ambacho tunakifanya kusaidia wagonjwa. Na hatuna pesa sisi za kusaidia wagonjwa. Tunapokutana na wagonjwa ambao wana hali ngumu, tunawaombea kupitia mitandao ya kijamii na watu kama nyie, ili tuweze kupata angalau kidogo, tuwaondoe pale walipo na tuwapeleke mbele. Na kupitia taasisi ya Nitetee Foundation tumeshasaidia zaidi ya watu 1,100 na mia kitu, na tumeshasaidia watoto zaidi ya 300. Kwa hiyo tunajivunia hilo na tumeokoa maisha ya wengi. Na lakini pia pamoja na kwamba wapo tuliookoa, lakini wapo pia ambao wamefariki. Na kufariki ni kitu cha kawaida. Tumeumbwa, tutaishi na tutafariki. Lakini tunapofariki tukiwa kwenye mikono salama, unapewa dawa, unapewa huduma kidogo, hata wewe ambao unayefanyiwa ile, unajua hata Mungu akichukua roho yangu, amechukua roho yangu nikiwa sehemu sahihi. Lakini yule mtu ambaye anafariki akiwa anateseka mpaka panya zinamla kwenye miguu, kwa kweli inakuwa ni mateso. Anapata kifo ndio, lakini anapata kifo cha mateso. Ndio.
Unadhani changamoto iko wapi? Kwa sababu kwa nini Flora tunaye mmoja? Wapo wengi ambao wanafanya harakati kama hizi, lakini wagonjwa namna hiyo wamekuwa mpaka wasaidiwe, wapigiwe kelele hivi, lakini familia, lakini ndugu wamekuwa sio wahusika sana kwenye kuweza. Tatizo unadhani liko wapi?
Tatizo siku hizi sio tu wa Tanzania, hata ndugu hatupendani. Yaani ndugu na ndugu hawapendani. Na hiyo nimekuwa nikikutana nayo sana. Unakuta mgonjwa anaozea ndani, lakini ana ndugu mwenye uwezo kabisa, tena anaendesha na gari, lakini hamsaidii. Anasubiri afe, anunue ng'ombe, anunue t-shirts, anunue vitu vingine, anunue jeneza la bei kubwa, ajitape kwamba yeye ni nguzo ya familia, lakini hakumhudumia wakati akiwa ni mgonjwa. Hiyo ni changamoto moja. Lakini changamoto nyingine pia, natamani serikali, haswa kanda ya Ziwa, saratani imekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo natamani serikali kupitia Wizara ya Afya kwa dada yangu Dorothy Gwajima waweze kuongeza elimu, kwa sababu watu wanapata saratani. Let's say mtu amepata saratani ya jicho, inaanza kipele kidogo. Kile kipele kidogo, badala akimbilia hospitali anakimbilia kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji atamwambia kuna mtu amekuangalia na jicho baya. Mganga atampa dawa, ataendelea kusokomeza kwenye kile kidonda. Kwa hiyo kidonda kinaendelea, kinaendelea, kinaendelea. Kumbe ni saratani. Ilikuwa stage ya kwanza, akakaa kwa mganga mpaka ikafika stage ya tatu. Tunapokuja kukutana na Flora tayari imekwenda stage ya 4. Kinachofanyika hapo tayari tumempoteza. Kwa hiyo elimu ikitolewa, nina imani magonjwa ya ajabu ajabu haya makubwa yatapungua kwa asilimia kubwa sana.
Okay. Hivi Flora ni mwanamke wa namna gani? Kwa sababu kwa harakati unazozifanya, labda hivi tueleze tu.
Mi ni robot. Mi najiitaga robot kwa sababu ninafanya kazi sijui. Mimi kwanza ninathubutu, alafu mimi ni risk taker. Kwa hiyo nina watoto wawili, nina mume, nina biashara, ninalea kituo cha kulelea watoto, nina nyumba ambayo nimepanga kwa ajili ya kulaza wagonjwa wanaotoka mikoani, lakini pia ninafanya biashara kama ambavyo unaona nimekuwa na bidhaa za watu tofauti tofauti. Nina bidhaa za Wahindi, nina bidhaa kutoka Korea, lakini nina bidhaa zangu ambazo ninatengeneza kwa mikono yangu na kiwanda ambacho ninatengeneza bidhaa kwa mikono yangu. Na leo natakiwa kurudi Mwanza kwa sababu naenda kuzalisha usiku wa leo.
Kipindi gani kigumu katika shughuli zako hizi umewahi kukipitia ukasema hapa? Maana mara nyingi sisi mitandaoni tukikuangalia tunasema tukiingia kwenye page ya Flora mara moja nda siku nzima naharibika kutokana na hali. Wewe unaishi nao wale watu kila siku wagonjwa namna hiyo. Kipindi gani kwako kilikuwa kigumu zaidi katika maisha ya kusaidia watu?
Kweli kipindi ambacho ni kigumu kwangu sio wakati wa kumuuguza, sio wakati wa kumpa furaha. Kipindi ambacho kinakuwa kigumu sana sana kwangu ni pale ambapo namhudumia mtu alafu anafariki.
Huo ndo mtihani ambao unakutana nao. Na lakini pia changamoto nyingine ambayo ninakutana nayo, kuna watu wanaingia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, anaandika wagonjwa wako wewe unachukuaga tu wagonjwa wa kufa. Kwa hiyo hicho pia huwa kinaniumiza. Na kingine kinachoniumiza sana ni pale ninapokosa fund ya kumhudumia mgonjwa. Chukua mgonjwa unampeleka hospitali, unaambiwa huyu anatakiwa afanyiwe matibabu ya milioni 6. Na ukimwangalia hana uwezo wa kuchangiwa milioni 6. Lakini mimi nafanya biashara. Kwa hiyo ile naweza nikachanga kwenye mitandao, kwenye YouTube, kwenye nini, nikapata milioni 4 labda na laki 5. Ile inayobaki natoa mfukoni mwangu mimi naongeza pale. Lakini binadamu hawawezi kuelewa. Wengi wananiita mwizi, lakini kama mimi mwizi, si mtu anafungua saloni ya kunyoa? Anapopata hela nyingi na yeye akafungue. Basi na mimi nafanya kazi ya jamii. Wanaona napata hela na wao wafungue. Wangapi wanapata dona anayewekea mabilioni ya pesa pale na hawazifanyii kazi inavyotakiwa. Mimi hizi shilingi 500 2000 ninazotumiwa kwenye simu bado zinataka kuwapasua watu kichwa, na wenyewe wafungue wafanye. Kweli kuna Watanzania ambao kidogo
Hizi kauli ziliwahi kukusukuma ukate tamaa katika harakati zako za mwizi sijui nini kama unavyosema wewe?
haijawahi kunisukuma nikate tamaa. Na nilikuwa nina kesi mahakamani, mimi ni kama sebleni kwangu. Nina kesi sana, hata juzi nimetoka kushinda kesi moja ambayo nilikuwa nadaiwa milioni 600. Kwa sababu niliokoa mtoto ambaye aliungulia ndani kwa mtu, na yule mtu akamtelekeza mtoto hospitali ya serikali, akamchukua mtoto wake kwa sababu na yeye aliungua kidogo, akampeleka hospitali ya private. Kwa hiyo wakati mimi nakutana na yule mtoto, akawa anamlilia sana yule bosi wake kwa sababu alikuwa anafanya kazi za ndani akiwa na miaka 9. Kwa hiyo yule bosi alimtelekeza kwenye hospitali ya serikali, lakini akamhudumia yule wa kwake hospitali private. Kosa tu ni kwamba wakati ninamfanyia mahojiano yule mtoto Samiat, alikuwa anasema bosi wangu amenitelekeza, bosi wangu amesababisha niungue kiasi hiki kwa sababu nilikuwa naenda kumuokoa mtoto wake. Nikamuuliza bosi wako anaitwa nani? Akanitajia. Kosa tu ni kutaja lile jina. Yule bwana kutoka kule kanda ya Ziwa Bukoba amehangaika na mimi vya kutosha. Nimetumia zaidi ya milioni 15 kumaliza hizo kesi. Alifungua kesi mara kwanza nikamshinda. Akafungua kesi mara pili nikamshinda. Na hii ya tatu nimemshinda. Lakini bado mahakama hainiruhusu mimi kuweza kumdai gharama ambazo nimetumia. Sasa ninachokifanya itabidi tu labda niende Bukoba nikampigie magoti. Aache tu kunifungulia tena kesi.
Na yule binti sasa hivi yuko wapi?
Binti nilimlea kuanzia akiwa na miaka 9, nimemsomesha, amemaliza darasa la 7 juzi. Kwa hiyo anatakiwa sasa kwenda shule. Kwa hiyo ni binti ambaye ana nidhamu, ana adabu, na ni binti ambaye ni yatima vile vile, ni binti ambaye hata nikimwondoa leo rudi Bukoba hana pa kwenda kukaa. Lakini huyu binadamu ambaye ni mwanasheria alimtelekeza na bado ananifanyia anachonifanyia, kwa sababu hizi hela ambazo ninatoa kila siku zingemhudumia yule binti. Na kesi nyingi za ajabu ajabu, wazazi wanapiga watoto, miguu inakatwa, watu wanafunga mtoto mikono na miguu anambanika kwenye moto, mama anachukua kisu anamchoma mtoto kwenye, yani nina kesi za watoto kufanyiwa ubakaji, ulawiti kwa ajili ya ushirikina. Mtu anaambiwa unataka kuwa tajiri, unatakiwa utembee na mtoto ambaye hajabikiriwa. Anaoenda kutembea naye ni mtoto wa miaka 6. Mtu ametembea na mtoto wa miaka 6 akaambiwa, akasema kwamba akarudi kwa mganga akamwambia mbona sijafanikiwa na mimi nafanya na yule mtoto kila siku. Mganga akamwambia umeenda kufanya na mtoto ambaye alishaguswa guswa na watoto wenzie. Unajua alichoenda kufanya? Alikwenda kumlawiti na kumbaka binti yake wa miaka 2. Ni matendo ambayo yanaendelea huko vijijini. Ni matendo ambayo yanaendelea kwenye jamii tunazoishi nazo. Lakini hakuna anayejua. Lakini nashukuru Mungu, serikali baada ya kulinyanyua lile na kulipigia kelele, yule binadamu alikamatwa na amehukumiwa kifungo cha maisha.
Hongereni sana kwa harakati.
Asante sana.
Yote hayo ni tukio gani la kusikitisha zaidi ambao umewahi kukutana nalo wewe katika harakati zako?
Matukio ni mengi ambayo nimekutana nao na nikasikitika, lakini tukio kubwa sana ambalo niliwahi kukutana nalo likanisikitisha na likabadilisha mfumo mzima wa jinsi ya ninavyofanya kazi ni tukio la Rajabu. Mgonjwa Rajabu ambaye nilifanya naye, nilimsaidia na alitrend sana, alichangiwa mpaka na kina Diamond, alichangiwa na kina Dogo Janja, kina Wema Sepetu, Zari, yani watu wengi sana walimchangia. Na kweli alichangiwa zaidi ya shilingi milioni 30. Kwa hiyo kipindi kile nilikuwa naweka namba za muhusika. Let's say kama Rajabu ana mama. Kwa hiyo nilikuwa naweka namba za mama. Kwa hiyo mama ndo anayechangiwa zile hela. Kilichotokea, mama akaingia tamaa.
Kwa hiyo katika kugombana nao Rajabu apate mahitaji, tulipelekana mpaka polisi. Polisi wakafika mahali wakaniambia usimfuatilie Rajabu, imetosha, tuachie sisi. Kwa hiyo niliwaachia, na Rajabu alikufa kwa mateso, kwa sababu nilimpangishia nyumba nzuri, nilimwekea kitanda, nilimwekea TV, nilimwekea friji, nilimwekea kila kitu, kwa sababu daktari alishaniambia huyu kijana kupona yake ni shida, kwa hiyo anatakiwa apewe furaha. Kwa hiyo mimi niliandaa hivyo vyote ili yule mtoto aweze kupata furaha, lakini wazazi wakagoma na siwezi kuwanyang'anya mtoto wao. Kwa hiyo akaendelea kuishi pale pale nilipomkuta kwenye nyumba ambayo haina milango, haina madirisha, haina floor, haina chochote. Kwa hiyo kile kiliniumiza, kweli kiliniumiza. Lakini pia zile hela zote zilizochangwa baada ya kuingia mtafaruku, kwa sababu zilikuwa zinachangwa hela ambazo nyingine zilikuwa zinapita kwetu, niliwacha na zile milioni kadhaa ambazo walikuwa wameshazipokea kwenye mikono yao, lakini zile zilizobaki sikuwapatia. Nilisaidia wenye shida, nilikodisha gari ya Masumini, nikaenda Bukoba, nikaenda nikasaidia kaya 30 zilizokuwa na changamoto. Yeah.
Huenda hizi harakati ni za kuelekea bungeni.
Hapana. Hapana. Yaani ukweli hapo nyuma kidogo wakati Magufuli anaingia madarakani nilitamani kuingia bungeni ili nikawatetee, nikaongee zaidi kwa ajili ya kuwatetea hawa wahusika. Lakini kilichotokea ni kwamba sikushinda. Na nadhani sikushinda kwa sababu Mungu aliona kwamba ukienda bungeni hao unaowasaidia yawezekana hutawasaidia tena vizuri. Kwa hiyo nilishajaribu nikashindwa na niliishia hapo. Kwa hiyo mimi ni kiongozi wa wanyonge tu.
Asante sana.